Inakuwaje mkuu?
Swali swali.
Ya, unaongea na Victor hapa, mwandishi kutoka Team TZ.
Kutoka
Team TZ, Team TZ.
naambia jembe.
Poa poa, issue vipi kaka?
Mzuka mwingi.
Au sio? Bro, siku hizi naona kimya kidogo, vipi tena kulikoni aisi?
Ano, yani kesho ni Jumamosi nafikiri.
Ya.
Nishamaliza project na niko Dar es Salaam hapo, kwa hiyo muda wote kama tayari lishaisha.
Sasa.
Kwa hiyo ninaanzia Mkito kuliweka pale Mkito siku ya Jumatatu, kwa sababu Jumamosi na Jumapili hawafanyi kazi.
Ndio.
Kwa hiyo Jumatatu naweka pale, watu wanaanza kudownload, hapo linaanza kugonga kuanzia Jumatatu.
Okay.
Lakini kwenye klabu hata leo yenyewe nikienda klabu linaanza kupigwa. Toka jana Masai Club tulikana, toka jana tunapigwa.
Sasa.
Yeah.
Ngoma inaitwaje vile?
Inaitwa Kokoliko.
Kokoriko umefanyia kwenye studio gani?
Nani Badman Records iko pale karibu na Benny Pub. Producer ni Banks.
Sasa.
Ni dogo moja hivi anapiga sana danso, ni danso, ni maji ya danso. Hivi nakuja, yani mtu hawezi kukaa likianza kupiga.
Na una process za kuitolea video hiyo kitu au?
Ya video lazima mwanangu. Sasa video si ndio?
Okay.
Ya video lazima mwanangu.
Sasa na vipi, kuna issue nasikia kuhusiana na wewe na Shetta kwamba mnagombania jina la kuitwa Mamba. Sasa sijui hiyo issue ipoje kwanza?
Kwanza yani kwamba sigombani na, yani yule ni mwizi. Sababu watangazaji ama DJ wote walisikitika sana siku Shetta anaojua Clouds anajiita eti Mamba.
Eh. Ndio.
Unajua hadi wakina Dijaro Walungu, ma legend wote watangazaji, yani watu walisikitika sana. Hata jana nimefanya interview Africa Radio, kila mtu akina Dula wanasikitika, watoto sijui wanajisahau vipi.
Yeah. Yeah. Sasa.
Jina la Mamba nilitoa nyimbo ile mimi ni Mamba, sasa Mamba 2007 2008 kama unakumbuka.
Yeah.
Na mimi hata ukiingia kwenye Instagram utakuta ni Mamba Dudu Baya, kwenye Twitter ni Mamba Dudu Baya. Sasa udogo juzi anakumbuka na jita, jana nitafuta nirudishe kwenye enzi za Mr. Nice.
Ah, I say. Ndio. Kwa hiyo sasa wewe process zako zipoje?
Nilitafuta namba yake nikagewa, lakini namba ambapo nilipiga nani haipatikani, lakini kwa mujibu ni kwamba yuko South Africa.
Yeah. Yeah.
Unaona, kwa hiyo mimi nilichokuwa na issue toka alivyotangaza vile, nimepigiwa interview nyingi sana ambazo mimi nikasema acheni kwanza, nataka nimuone kwanza.
Sasa.
Mimi kama mimi nimwambie dogo uwe na heshima.
Ndio.
Kwa hiyo sijampata kwenye simu, nisema vizuri, na ndio maana kimeanza kunuka toka juzi.
Yeah.
Mimi sitaki, sihitaji bifu na yeye, sababu ni mjukuu wangu, sio mdogo wangu.
Yeah. Sasa.
Kwenye hili game yeye ni mjukuu kabisa, na sio unaelewa.
Yeah.
Hizi toka 99 makazabuti mwanangu na nidhamu mpaka leo yeye ni mjukuu.
Yeah.
Yaani kama vizuri. Kwa hiyo sihitaji bifu na yeye, sijui nini na nini bifu na yeye.
Okay.
Yeye anachotakiwa sasa hivi, kwa sababu nchi imeshaliki, aseme situmii hilo jina. Akiendelea kutumia hilo jina, basi tunakamatana.
Yeah. Zinarudia enzi za Mr. Nice.
Huyo anataka kunirudisha enzi za Mr. Nice. Na mambo ya Mr. Nice alikuwa hivi hivi jamani.
Yeah.
Sana alikuwa hivi hivi.
Sasa.
Unaona, na mimi sitaki kabisa, na ndio maana unaona toka 2015 sitaki, yani kwa sababu kwanza hata Shetta utamfinyia wapi, alafu ana sifa za kujiita Mamba. Unaona hizo sifa hana, kwa sababu hana matukio.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo yeye hata wewe ukiandika kumwambia kabisa mwanangu, anyoshe maelezo kwamba hilo jina silitumii tena, hilo ni la, yani aseme ni la babu yangu. Unaelewa? Lakini akishanyosha hapo maelezo fresh, lakini akijifanya kiburi atamkuta mchana, kwa sababu hata Mr. Nice alikuwa anagewa kiburi na watu hivi hivi.
Yeah.
Matokeo yake ndo nikamkunguta.
Haina shida, haina shida kiongozi.
Umeelewa hapo?
Yeah.
Wewe ingia hata kwenye Instagram, kwenye Twitter utaona Mamba Dudu Baya, Mamba Dudu Baya. Alafu hivi nimeongeza na nyingine oili chafu.
Okay.
Yaani oili chafu maana yake zile skendo walisema sijui ni nimemtekeza wile, hata wile niko naye hata sasa hivi hapa.
Yeah.
Wanasema nimebekeza wile, sijui kwa nini nimefanya nini, maskendo yale sijui ni na nini.
Yeah.
Sasa nikaambia mimi ni oili chafu, huwezi oili chafu kuichafua, nitakuchafua. Afrika nzima au dunia nzima hakuna msanii anayejiita mamba. Mimi ndio mamba. Ulishawahi kusikia hata South Africa, Nigeria kuna mtu anaitwa mamba jamani? Yeye ni kimbutu akijifanya kwenda mahakamani pote. Hata Mr. Nice alikimbilia mahakamani.
Yeah.
Na mimi na wanasheria wangu hivyo.
Sawa sawa.
Swala la msingi dogo, aombe msamaha kwanza.
Okay.
Na ndio maana hata media, watu wengi sana wa media wamesikitika sana kicho kitendo. Haki ya Mungu mimi nakwambia.